Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa imamana wa shafi'ana Muhammadan rasulullah imam almuttaqin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa afdalis sabiqin wal lahiqin wa ala alihi tayyibin wa ashabihi almutahharin wa ahli baitihi almuntajabin wa azwajihi at-tahirati ummahat الله الراسخين في فنون المعارف واليقين وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake na ukarimu wake pamoja na ufadhili ambao kaendelea kutupa wa afya njema, tukaweza kufika msikitini. Namuombea rehma na amani kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunataka kukumbushana mambo mawili kwa kifupi insha Allah. La kwanza, bidayatul insani hiya nafsu nihayati, mwanzo wa mwanadamu huo ndio mwisho wake. Binadamu mwanzo wake alivyoanza ndivyo atakavyomalizia. Hili litakuwa jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhimizana ahamiyatul musamaha wal afwi fima bainana, ni umuhimu wa wanadamu kusameheana wakati ikitokea matatizo kati yetu, wanadamu kupeana msamaha baada ya kukoseana. Kwa hivyo leo nina hayo mambo mawili. Airuni adhanakum yarhamkumullah, naomba masikio yenu ya moyo kabla ya masikio ya kichwani, ili tuweze kuchukua ujumbe wa leo. Ndugu Waislamu watukufu, binadamu ameumbwa hali ya kuwa dhaifu, ndiyo anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khuliqal insanu dhaifa, binadamu kaumbwa hali ya kuwa dhaifu. Na haya hayataki upekuzi mkubwa wa kina kufahamu kama mwanadamu ameumbwa akiwa dhaifu. Udhaifu wake unaanzia kwenye asili yake. Mwenyezi Mungu ametukumbusha namna gani tumeumbwa. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'i dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraib. Atizame binadamu kaumbwa na nini? Yani hapo ulipokaa ufikiri ulikuwa kuwaje mpaka ukawa hivyo ulivyo, chanzo chako ni nini? Unaweza ukawa hujui. Mwenyewe aliyokuumba ndiyo anataja, anasema khulika min mai, umeumbwa kutokana na maji. Asili yako wewe ni maji. Hayo maji yamesifiwa kuwa ni maji dhaifu. Alam nakhluqukum min ma'in mahinin, hatukukuumbeni kutokana na maji dhaifu. Maji dhaifu ambayo hayawezi hata kutembea kama yatamiminwa mahala, yatakaa sehemu moja. Huo ndio mwanzo wako ulivyoanza. Baada idhin, Allah akakuhamisha kutoka tumboni kwa baba yako ukiwa hayo maji, akakuingiza kwenye tumbo la mama ukiwa dhaifu hivyo hivyo, ukakaa tumboni kwa miezi 9 au chini ya miezi 9 au zaidi ya miezi 9.
Tumboni ukiwa hujiwezi kitu. Tumboni kwa mama, ndugu Muislamu, ulikuwa unakula na ulikuwa unakunywa, lakini ulikuwa hutafuti wewe. Vyakula ulivyokula tumboni, vinywaji ulivyokunywa tumboni, hukutafuta wewe. Kwa nini? Kwa sababu hujiwezi, wewe ni dhaifu. Ilibidi watafute wengine, bali baada ya kutafuta wale wao kwanza, na wewe ndiye utakula huko tumboni, kwa sababu ni dhaifu. Ikafika siku ya kuzaliwa, kwa kuwa ni dhaifu, hukutoka mwenyewe, ulitolewa. Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, amekutoeni Allah kwenye matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu. Umezaliwa, umetolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale utakaoona wapo ni manesi, wakunga, wa hakadha, lakini kwa hakika bila Allah kukutoa mkunga hawezi hiyo kazi. Yakulu lhaqu tabaraka wa taala, thumma sabila yassarahu, ile njia ya kutoka ile imebidi Mwenyezi Mungu airahisishe, iwe ni wepesi we kutoka. Asipoirahisisha njia hutoki, utakufa wewe, na kuna hatari atakufa na mama yako, nyote mtakufa. Inabidi Allah aingilie kati ndiyo utoke. Lakini ziko harakati pale zinafanywa. Mama yako anapokuzaa kuna mambo anashauriwa pale afanye, madaktari wako na kazi yao wanafanya. Wewe ni dhaifu, hujui kitu. Ulipozaliwa wewe ni dhaifu. Na alhamdulillah wengi wenu hapa mna watoto, mlipowazaa watoto wenu mliona udhaifu wao. Ametoka mtu tumboni kwa mama, mtu mwenyewe ndiyo wewe, huwezi hata kujikuna ukiwashwa. La tastatiu walau haka aljasad, mwili ukikuwasha huwezi kujisaidia, lazima wakukune watu wengine. Ndio ulivyotoka hivyo. Umetoka huoni, bali na macho umefumba. Umezaliwa dhaifu sana. Na ulipozaliwa tu, kwa sababu ya udhaifu uliozaliwa nao, ulipozaliwa ukalia. Baada alkhuruji min batni lummi bakaita, ma hadha albukaa. Ulipozaliwa umelia. Watu wote hapa mmelia siku ya kuzaliwa. Mlililia nini kwani? Mmetoka mnadaiwa na nani? Una kesi na nani? Una ugomvi na nani? Nani anakudai nini? Kwani una tatizo gani? Kwani mpaka ile saa ya kuzaliwa umelia, umelilia nini? Yakulu alqail, waladatka ummuka bakia wannasu haulaka yadhakuna surura fa'amid ila amalin takunu idha baku fi yaumi mautika dhahikan masrura. Umezaliwa ukalia, unalia kwa sababu wewe ni dhaifu. Kilio ni lugha ya udhaifu. Mwanzo wa mwanadamu ndiyo mwisho wake, na mwanzo wako ndiyo huu. Umezaliwa hapo unabebwa, umezaliwa ukalishwa, umezaliwa ukaogeshwa, umezaliwa wewe ukafanyiwa yote. We huwezi kitu. Sio tu huwezi kitu, ayuhal ikhwa, huwezi hata kujieleza shida zako. Yaani ulipozaliwa wewe una shida huwezi kusema. Lugha ulioitumia muda huo kilikuwa ni kilio. Ndugu Waislamu, lugha kubwa duniani ni kilio. Hakuna lugha zaidi ya kulia. Naam, ulipokuwa mtoto, sasa umepata njaa, aswabaka aljuu, unataka watu wajue annaka jaiu. Ulikuwa unazungumzaje kwani? Lugha gani ilikuwepo hapo ya kuwatambulisha watu kuwa mimi nina njaa, nataka chakula? Ulizungumzaje? Tutajie lugha ulioitumia ulipozaliwa ili watu wajue haja yako. Ulitumia lugha gani? Ulilia. Lugha yako kilikuwa kilio. Wote mmelia. Ukiona njaa unataka wajue watu kuwa una njaa, maelezo yako ni kulia. Ukiwa na kiu unataka unyonyeshwe, wewe ulilia. Sasa unasikia joto, unataka umwagiwe maji ukoge, wallahi ulilia. Hakuna lugha nyingine, na nyote mmelia. Kwa sababu gani? Madhaifu. Binadamu dhaifu, dhaifu sana. Na lugha hiyo, mwalimu wa kwanza, mtaalamu wa kwanza wa hiyo lugha ambaye anajua hichi kilio maana yake nini, almutarajimu alawwal, alummu, mama.
Mama ndio anajua, ukilia anajua hii njaa, mpeni chakula. Na ukipewa chakula mama amepatia, kweli ilikuwa njaa. Baba hajui hiyo lugha, na mwisho kilio chako hicho baba yako alikuwa anaona kelele. Yaani we ukilia yule mzee anaona unasumbua, na atamwita mama yako, mama fulani, chukua mwanao, kashaanza kelele huyu. Yeye anaziita kelele, kumbe ndo unasema nina njaa. Wakati we unaeleza njaa yako, baba anaona kelele, mama anajua hii ni njaa, atakupa chakula. Mama anajua hii ni kiu, atakunyonyesha. Mama atajua hili ni joto, atakuogesha. Kwa nini mambo haya? Kwa sababu we ni dhaifu, dhaifu sana. Umeendelea kukua, unalishwa, unasaidiwa, safari tu unasaidiwa, huwezi chochote. Baada ya muda kidogo umeanza kusema sema maneno, kinakuijia kitu kinaitwa tamiizi. Sasa huwa unasaidiwa, unapelekwa madrasa au unapelekwa shule. Unajua shule pia hukwenda mwenyewe kwa sababu dhaifu. Nyote hapa mmepelekwa shule na wazee wenu, kwa nini hamkwenda wenyewe? Kwa sababu dhaifu. Nyinyi mlikuwa dhaifu, na madrasa ukapelekwa kwa sababu dhaifu. Umezaliwa hujui kitu, ni dhaifu. Ukafika shule au chuo ukaanza kusaidiwa, tayari umekwenda mpaka siku moja ukawa ndio wewe uliokaa hapa muda huu. Mwanzo wake ni huu nilioutaja. Wewe ni mnyonge tu, ni mnyonge kabisa. Sasa mpaka leo wewe ni mnyonge tu, dhaifu kweli. Ukimuona mtu, idha nadharta ila shakhsin warakazta nadhara ilaihi satajiduhu annahu dhaifu. Mtizame mtu na umwangalie vizuri kwa macho ya fikra, vyovyote alivyo ujue dhaifu. Unaujua udhaifu wako ulionao leo ni kwamba hata kama una mamlaka gani juu yako, yuko kuna mtu ana mamlaka kukushinda wewe, unakuwa dhaifu chini yake. Wewe cheo utakachopewa huyu wa mwisho, yani cheo chako hicho juu yuko mwingine, wewe kwa huyu wa juu wewe dhaifu. Na kama ukiwa tajiri, alhamdulillahi rabbil alamina, kwenye utajiri pia wewe sio wa mwisho. Kuna waliokuzidi wewe huwezi kuwakaribia, mbele yao wewe ni dhaifu. Na ukiwa na mamlaka uwe nayo, dalili nyingine ya udhaifu wako, si unaanza kulindwa. Ile kulindwa ile ni udhaifu. Si utembee mwenyewe barabarani, upite mitaani hapa Kariakoo, huna ulinzi na wewe ni kiongozi. Lazima ulindwe kwa sababu wewe dhaifu. Ilikuwa utembee mwenyewe, dhaifu. Binadamu ni dhaifu. Sasa mwanzo wa binadamu ndiyo mwisho wake. Tumeshauona mwanzo, ndugu Waislamu, twendeni mwisho. Mwisho wa binadamu ndiyo vipi? Na mwisho wako dhaifu. Itafika siku. Siku hii ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wajaat sakratul mauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid. Kifo kitakuja. Wajaat sakratul mauti bilhaqi, itakuja sakratul mauti kwa haki, yale maumivu, ulevi wa kufa huu utakuijia. Udhaifu wako utauona tena saa ya kufa. Utauona vipi? Ikifika saa ya kufa yatakukuta mambo ambayo huyataki, na lazima yakukute. Hakuna mtu hapa anahitaji kufa. Kila aliyekufa alikufa kwa sababu ni dhaifu. Mamlaka kuu imemlazimisha. Kullukum dhuafa, nyote ni madhaifu. Saa ya kufa inafika, wanakuja watumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya kazi yao. Idha kana yawma wafati almar'i atahu malakul mauti ma'a jilin min almalaikati muawinin. Ikifika siku ya kufa, anakuja Israeli, anakuja malakul mauti na kundi kubwa la malaika, ni wasaidizi wake wa kazi. Wakifika, yakulu alwahidu minhum ya ibna adam tuftu mashrika al-ardi wa maghribaha altamisu laka luqmata aishin falam ajidha. Sikiliza we mtu, mimi nimezunguka dunia nzima hii hivi sasa natafuta japo tonge moja la chakula ambalo we utahitaji kula, sikupata. Dunia nzima hakuna chakula chako.
Vyakula vyako vimekwisha. Ndugu Waislamu, hapo udhaifu unauona. Wallahi alazim, hata ukimiminiwa uji kwenye kinywa unatoka na upande wa pili. Watazameni wagonjwa saa ya kufa, anatiliwa chai na maziwa, badala yaende ndani anatokea upande wa pili, anatoka. Chakula chake kimekwisha, chakula anakitaka hana kingine, kwa sababu dhaifu, tayari dhaifu. Daktari mmoja aliitwa mahala, kuna mgonjwa, na huyo mgonjwa nilimshuhudia alikufa taratibu kwa muda wa siku tatu. Yaani siku tatu yupo kitandani, aljismu mumtarihun la haraka lahu, mwili hauna kitu tena, katulia, lakini fahamu bado ipo, anakoroma. Fadauna tabib, tukamleta daktari. Daktari alipokuja akampima yule mgonjwa, akasema maneno wa kalamuhu kana mudhika, maneno yake vichekesho. Anatuambia, mabwana, nimempima huyu mgonjwa hana tatizo, kinachomdhuru hapa ni njaa. Huyu anasumbuliwa na njaa, akipata chakula anainuka hivi sasa. Tukamwambia hiki chakula mpe wewe, sisi tumeshashindwa kumpa chakula, madhali wewe umegundua ni njaa, hebu mpe wewe chakula hiki. Akaanza kumtilia diripu, akamtoboa, anamwekea maji mwilini ambayo yeye anaona katia chakula. Alipoweka dripu yake mkononi, badala ya ile diripu kwenda ndani, ikaanza damu kupanda juu. Yaani yale maji haendi ndani, ila cha mwilini kinakuja juu. Akahangaika sana daktari. Mwisho akatuambia, mabwana, naona kazi yangu itaishia hapa, nipeni sadaka yangu nipate kuondoka. Tukamwambia, sadaka tena? Wewe hujafanya kazi hapa, wewe hapa hujafanya kazi yoyote. Insarif wa in kunta isman la yansarif, wewe ondoka tu hapa, hupewi kitu. Ameondoka tayari, chakula cha mwanadamu kimekwisha, na akili zako bado unazo, maji yamekwisha, pumzi zimekwisha, ndugu zako unawaona, ndugu Waislamu, watu wote pale wapo. Yakulu lhaqu tabaraka wa taala, fa amma idha balaghat lhulquma wa antum hina idhin tandhuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Ikifika roho katika hulqum, sasa roho yako inatolewa. Wa antum hina idhin tandhurun, na nyote mko hapo mnaangalia. Kama anakufa baba, watoto wake wamezunguka wanamtizama. Kama anakufa mke, mume uko hapo, mkeo ndo anakufa tena. Yeye hataki afe, na nyinyi mliopo hamtaki afe, lakini lazima afe. Kwa sababu gani? Nyie nyote dhaifu, kullukum dhuafa. Roho hiyo inatoka, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwenye huu mwisho huu, kama ulipozaliwa ukawa huwezi hata kujikuna, na sakaratil mauti ikija huwezi hata kujikuna, unabaki kama mtoto mchanga. Baada ya roho kutolewa, ya salam, huwezi tena kitu, inabidi ubebwe. Kama ulivyokuwa mtoto mdogo unabebwa, na baada ya kufa utabebwa tena. Huwezi kuoga mwenyewe, inabidi uogeshwe. Huwezi chochote, huwezi kuvaa, inabidi uvalishwe. Bidayatul insani hiya nafsu nihayatihi, mwanzo wa mwanadamu ndiyo mwisho wake. Ulikuja duniani kutoka kwa Allah dhaifu, umeishi duniani dhaifu, siku ikifika ya kurudi kwa Allah pia siku hiyo unarudi dhaifu. Kullukum dhuafa, kila mtu ajue alipo sasa ni dhaifu. Mwanzo wake alikuwa dhaifu, na siku atakapoondoka atarudi akiwa dhaifu. Msisahau udhaifu wenu, usisahau udhaifu. Na mambo yapo ya kukusahaulisha udhaifu wako, yako mengi. Wako miongoni mwenu kad nasiya dhufahu lilmali alladhi atahu Allahu iyah, kuna mtu kasahau unyonge wake kwa sababu ya mali aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mali nyingi mpaka kasahau kama naye dhaifu. Kuna mtu kasahau udhaifu wake liljahi akramahu Allahu iyah, kwa sababu ya cheo Allah alichompa kasahau unyonge wake. Kuna mtu ni dhaifu kausahau udhaifu wake kwa sababu yeye ana nguvu nyingi, afya yake nzuri, anaweza kuwasukuma watu 10 hapa mkaanguka. Akishakuwa na afya anasahau udhaifu wake. Walakinna alhaqiqata kullukum dhuafa, Nyote ni madhaifu, tusisahau udhaifu wetu, na ukiukumbuka udhaifu ulionao, badala ya kibri kingi utakuwa mnyenyekevu. Kila anayejua udhaifu hawi na kibri, ndugu Waislamu, badali yake anakuwa ni mutawadhi, anakuwa na khushui, anaheshimu watu, anawapenda watu. Ukianza kuona sio dhaifu, matatizo yanaanzia hapo. Lakini leo nakukumbusha, we ni dhaifu, mie ni dhaifu, na kila mmoja ni dhaifu. Asiyekuwa dhaifu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Na tusisahau sote ni wanyonge, hakuna asiyekuwa mnyonge. Vyovyote ulivyo wewe ni mnyonge. Tena unyonge wako namba moja ni kuhitajia kwengine, hujitoshi kwa mambo. Tosheka na hoja ya kwamba wewe ni mnyonge, ni kwamba hapo ulipo unahitaji mambo mengi kwa wengine, wewe huna. Wewe kwenye maisha yako unahitajia mke, zile huduma ambazo unazitaka kwa mke huwezi kujifanyia mwenyewe kwa sababu wewe ni mnyonge. Mke anakuhitaji wewe, kuna huduma hawezi kujipa mwenyewe, wewe ni mnyonge tu. Hapo ulipo ukitoka hapa, pengine unataka kusafiri kwa gari, kwa treni, kwa daladala, wa hakadha, utahitaji dereva atakayekuendesha kwa sababu wewe ni mnyonge. Ukiugua utakwenda hospitali, utakwenda kumnyenyekea mwanadamu akutibu. Kwa sababu gani? Wewe ni mnyonge. Nyote wanyonge, asisahau mtu yeye mnyonge. Ukikumbuka we dhaifu, utamheshimu Mwenyezi Mungu, utawaheshimu viumbe wa Allah. Ukisahau kuwa we dhaifu, kibri hapo ndo kinapoanzia. Jambo la pili katika hutuba yangu hii, almusamaha. Nataka turudi tuchukue sera na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume, moja kati ya sera yake kuu ilikuwa ni kuwasamehe waliowakosea. Hii dunia inakwenda kwa tabia ya kusameheana. Msamaha wa kusameheana ukikosekana, dunia itakwisha hii, kwa sababu kukoseana ndiyo maisha. Makosa yapo katikati ya viumbe baina yao, na makosa yapo katikati yao na Mola wao. Tunamkosea Mungu asubuhi na jioni, na tunakoseana wenyewe baina yetu. Ili mambo yaende, upite msamaha baina yetu, na hiyo ndiyo kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu, anasamehe waja wake. Na ikumbuka hadithi al-Qudsi al-Jalil, anasema hivi: ya bani adama annakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, wanadamu mnanikosea mimi Mola wenu asubuhi na jioni. Na kama ingelikuwa hamnikosei kabisa, yani duniani hapa tungekuwa wote wema, hatufanyi makosa yoyote. Allah anasema la adhhabtukum thumma ataitu biakharin yukhtiuna thumma yastaghfirunani, ingekuwa hamkosei ningewaondoa wote, kisha nikaleta watu wengine ambao watanikosea halafu waniombe msamaha. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa msamaha. Ukimuomba msamaha Allah anaona raha sana, anafurahi kuombwa msamaha na mja wake. Kwa nini hamumfurahishi Allah? Mfurahisheni kwa kumuomba msamaha. Kila mtu ashike uzi wa kuomba msamaha, anafurahi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana ukimuomba msamaha anakusamehe. Allah anaitwa Ghafuru, anaitwa Ghaffaru, anangoja makosa yenu mlioyafanya, kisha muelekee kwenye mlango wake, mumwambie nastaghfiruka rabbana marratan, alafu anawasameheni. Ndiyo mwendo wa Allah, na kusamehe watu ndiyo mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliwasamehe waliomkosea. Watu wote waliomkosea Bwana Mtume aliwasomeni tarehe vizuri. Mtume hakuwa anaweka shahna, anaweka baghdha daima, watu hakuna kusameheana. Huo sio mwendo wa mtume wetu Muhammad. Walakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume kasamehe watu, na nyinyi sameheni waliokukosea. Mimi najua sana pana watu ni mtu na jirani yake, Inafika mwaka miaka miwili hawaongei, hawaongei kabisa, na mmoja anatamka waziwazi, mimi huyu sisikii la imamu wala mwenye kuadhini msikitini kwa huyu, mie huyu hata ashuke malaika mbinguni simsamehe huyu. Pana watu ndiyo maneno yenu hayo. Ala tuhibuna an yaghfira Allah lakum, kwani nyinyi hampendi kusamehewa? Kibali cha kupokea msamaha wa Allah ni wewe kuwa na tabia ya kuwasamehe wengine. Kila ukiwasamehe watu, basi umejiweka kwenye nafasi na wewe kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hizi kusameheana kugumu. Ni rahisi mtu kukosea akaomba msamaha yeye, lakini akiombwa yeye msamaha mgumu ajabu. Watu hawasameheani makosa. Kuna watu wakikosea dakika haifiki kubwa, bwana nisamehe bwana, ubinadamu, nimeteleza kidogo, mie ndugu yako bwana. Subiri siku umkosee yeye, nisamehe ndugu yangu. Ndo kirahisi tu, unaomba msamaha ndo kirahisi hivi? Ulitakaje ya akhi? Yaani kama hutaki urahisi unatakaje kwani? Sameheaneni ndiyo sera ya dini. Dunia inakwenda kwa kusameheana, kwa sababu kukoseana lazima kuwe kupo. Msamehe mkeo kama kakukosea, msamehe mumeo kama kakosea, wasamehe watoto wako kama wakosefu. Na muhimu ni kuombeana dua, kila mtu aombe dua kumwombea mwenzake. Hakuna alokamilika, alkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala. Watu msameheane, na mkisameheana sameheaneni ikhlasan wa bilkulliya, sameheaneni jumla, msameheane kwa kujaribu. Mtu mmoja miongoni mwa watu aligombana na ndugu yake, na ni hapa Dar es Salaam, hawasemi. Mwaka wa tatu wa nne hawaongei. Mmoja wao kati ya watu hawa wawili Allah akamkirimu safari ya kwenda hija, amepata nafasi anakwenda fanya hija. Akatukuta sisi kwenye semina zile za hija, tukawaambia mahujaji watarajiwa, moja kati ya maandalizi ya mtu anakwenda fanya hija ni kusameheana na waliokoseana. Usiende Maka wakati huko unanongwa na watu, ombana nao msamaha kwanza. Yeye na ndugu yake hawasemi. Muda aliposikia hayo maneno akatuambia, shekhe, mimi ndugu yangu hataki usameheane, kwa hiyo nawaomba nyie twendeni mkanisaidie kuniombea msamaha. Msafara ukenda. Alipofika yule bwana akaambiwa, msamehe ndugu yako. Ndugu yako huyo anasema kwenye ugomvi wenu amechunguza, ameona yeye ndiyo mwenye makosa na amerudi kwako ndugu yake, umsamehe. Ugomvi uishe, mseme, mzikane, msaidiane kama mlivyokuwa zamani. Msamehe kwanza kabla hajenda zake hija. Akasema yule ndugu, shekhe, nimesikia na mimi namuombea dua ndugu yangu akafanya hija salama, lakini nataka nijue, mniwaulize, kwani safari ya hija na kufanya hija yenyewe mpaka kumaliza inachukua muda gani? Tukamwambia, sikiliza bwana, hija ni siku sita tu. Hija ni siku sita tu, kila anayehiji anahiji siku sita. Siku ya kwanza inaitwa yaumu tarwiya, siku ya pili ni yaumu Arafa, siku ya tatu ni yaumu al-Eid al-Akbar au yaumi nahari, na siku tatu zinazofuata zinaitwa ayamu tashrik. Hija imekwisha siku sita tu, ukichanganya na misafara ya Madina na ziara katika maeneo matukufu kwa wingi, wiki mbili hija inamalizika. Huyu bwana akasema, basi msiwe na wasiwasi, na ndugu yangu usiwe na wasiwasi, mimi nakusamehe kwa muda wa wiki mbili. Safiri salama, nenda zako hija, usiwe na wasiwasi. Ukiwa huko ujue mimi huku nimekusamehe, usihiji kwa wasiwasi. Wiki zangu mbili na kusubiri, siku ukirudi hapa tunaendelea na nongwa ile ile, mimi ndakusamehe siku wiki mbili tu, sameheneni jumla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونقص أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا فأعل بفضلك كلمة الحق والإيمان والدين. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا طهر قلوبنا من النفاق والرياء والسمعة. اللهم صحح أجسامنا Min alamradhi kulliha alhisiyati walmanawiya. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wasir bina fi khairi masar waktubna min jumlati alabrar la tu'adhibna rabbana ghadan bin nar ya karimu ya rahimu ya azizu ya ghaffar. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.